Yaani kwa hiyo maana ile ndio lengo lao inakuwa ndio hilo.
Wanaweza kawa 1000 ila wamemkusudia mtu huyo mmoja.
Mmoja tu.
Wanapita, wanapita. Akipita yule mmoja basi
Maana kuna vitu wanaviiba.
kuna vitu wanachukua kwake.
Na inakuwaje vile vitu wanasema, mfano kuna watu wanasema hii ni connection, si vile vinavyopewa vile vitu, yani mfano nakwambia uvipeleke nyumbani, si kalenda, si na nini, vile vya kinabii, yani maana yake wanakwambia ukae navyo kule.
Malezi.
Vina nguvu gani? Vina uhusiano gani na
Unaweza ukapeleka kitu nyumbani kwako. Sawa, kama nilivyosema, mnaweza mkawa wengi, lakini hawezi akapewa moja. Unaweza ukala tunda kwa manabii wa uongo, watachagua yupi wa kumpa tunda. Kuna mtu ataenda ataombewa, ataanguka, afu utaenda utakula yale matunda. Yale matunda yanatamkiwa maagano ya kichawi. Atakaye kula hili tunda fulani wanakutaja kwa jina. Ukila hili tunda uwe na vidonda vya tumbo. Ukila hili tunda upooze. Ukila hili tunda uwe bubu. Na unaenda unakula lile tunda. Nashangaa umerudi nyuma umezofika.
Kwa hiyo kumbe sasa yaani kwa hiyo anatafuta mtu mmoja.
Yaani anaweza kawa anatafuta mtu mmoja au mpo wawili. Kwa manabii wa uongo, kama ni mtakatifu wa Mungu, umeokoka kabisa. Lakini ukawa unasali kwenye kanisa la kweli, kuna muda ukasema ngoja niende kwa manabii wa uongo. Yaani kitendo cha kuwaza tu tunakuwa yani tunakuingia tayari.
Sasa wewe ndio unakuwa kwenye mtego sasa.
Hatusubiri ufanye, yani kitendo cha kuwaza tu.
Unaingia mnamuendesha huyo mtu. Kwa hiyo wakiwa wanamtafuta mtu mmoja, maana yake wanaweza kawalisha matunda kanisa zima.
Yaani anaweza akalisha matunda hata 1000, lengo ampate mtu huyu mmoja.
Mtu mmoja.
Sababu akimwacha huyo mtu, baadaye ufalme wa kuzimu utazofika.
Kwa hiyo mtazamaji, wewe unayesikia kwamba maana oh, mara huko kuna matunda, si kuna maana yake kumbe lengo inakuwa ndio hivyo, wanatafuta mtu huyu mmoja ambaye maana yake muda wao wamekuwa wamemkusudia kwa ajili ya kumzoofisha au kumzuia asiwe na hatari kwenye ufalme wa giza. Tuendelee hapo. Kuna wale wanaosema mifagio, na mifagio ina uhusiano gani hapo?
Umefagiwa na kuambiwa ukafagie ndani ya nyumba yako utoe mikosi. Mnaweza mkapewa wengi, ukafagie ndani ya nyumba yako utoe mikosi. Kuna mwingine atafagia, ataenda atatoa shuhuda. Kwa sababu nimefagia nyumba yangu, mkosi wa magonjwa umeondoka, mkosi wa nini umeondoka. Pale unapopewa fagio, zinakuwa zingine sio fagio. Yaani unaona kama vile kuna zinakuwa sio fagio, kuna vitu anakuwa wamefunga. Mfano kuna viganja hivi, yani sijui, yani vitu kama nyoka sio nyoka, viganja sio viganja, unafagia, unafagia. Sasa unapofagia kuna vitu unavifagia mle unavitoa. Yaani kuna ulimwengu wa kama vile unatoa.
Unavitoa wewe mwenyewe.
Sio, yani sio vya kichawi. Kuna vitu unajiondolea wewe mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe ndani ya nyumba yako mwenyewe. Kwa hiyo kama ni baraka unazitoa.
Kama ni baraka unafagia, naona sema toka mikosi, baraka zinatoka.
Aha, ina uhusiano gani mfano na wale ambao labda ni mchawi au wakala wa shetani?
Kama yupo humo ndani.
Anaingia kanisani na yeye maana labda anajificha kwenye kitengo cha kufagia.
Kama ni wakala wa shetani anaweza akaingia mpaka akanena kwa lugha ukasema huyu kweli. Kunena kwa lugha sio kisingizio. Unaweza ukanena kwa lugha mpaka ukaishiwa nguvu. Mara nyingi kunena kwa lugha, kuna watu hawaneni kwa lugha, wanazuga tu. Anapoona wenzake wananena, wenzake wananena, anasema ngoja na mimi nianze kunena. Kuna wakati tunawavaa mapepo, pepo likikuvaa huwezi ukajua kama limekuvaa. Litaanza kunena lugha nyingine kabisa, tunachanganya na lugha za kuzimu, wanasema Roho Mtakatifu ameshuka.
Aha, na utofauti wake kwamba huwezi ukajizuia kabisa.
Yaani Roho Mtakatifu akishuka ni kwamba wewe unakuwa hujijui.
Anakuwa hujijui.
Ulimi wako unakamatwa, unakuwa hujijui.
Mtazamaji, huyu bwana anatueleza hapa kwamba maana yake kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu akishuka ulimi wako unakamatwa na unakuwa hujui, maana yake muda huo akili yako haina matunda, na ndivyo Biblia ilivyoandika. Lakini ukikuta unanena kwa lugha bado na akili yako ipo, maana yake kuna uwezekano kabisa sio Roho Mtakatifu na wakawa ni wachawi au roho ya kichawi na inatenda kazi hapo. Kwa hiyo kwa makini kabisa. Na hawa manabii wa uongo vipi pale anaposimama labda kunena kwa lugha, anamaanisha anakuwa ananena lugha ya kuzimu?
Anaposimama kunena kwa lugha, yani kila kitu anachofanya pale tunamuongoza.
Unakuta nabii amenunua kafimbo afu ananunua mafuta ya upako au maji ya upako chupa mbili. Ananunua, anakuwa na nyeusi, anakuwa na nyeupe. Yaani anakuambia wewe, maana yake eti anafukuza uchawi, anaingiza Roho Mtakatifu. Huyo. Taji hapa. Sasa anapokuambia hamna utofauti, Roho Mtakatifu haingizwi kwa mafuta. Yaani unavyosema ninafukuza wachawi. Ushaona mtu unamfukuza afu anaenda kujibanza kwenye kona, anarudi. Yaani kama vile unavyokemea pepo, kama mimi niko si kuomba, unaomba kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Pepo anasema ona nipenda, ngoja nije. Na hauwafukuzi wewe.
Wafukuzi.
Hamna tofauti hapo. Ni kama vile ndo unazidi kujiongezea matatizo.
Unazidi kujiongezea matatizo. Basi sawa. Na huyu au hawa manabii hawa tena hapo kwenye issue ya hawa manabii hawa. Inakuwaje kwa mtu ambaye anapeleka sadaka kwa wale manabii kwenye ulimwengu wa roho anaharibikiwaje?
Yaani ukipeleka sadaka kule unaweza ukaona unafanikiwa, lakini sadaka yako italetwa kuzimu. Sadaka yako ni kwamba inaletwa kuzimu, zako unazozitoa unapambana, zikishaletwa kuzimu kule, yule nabii tunamuuzia mafuta kama kawaida. Zile sadaka walizotoa watu wa duniani tunazichukua. Unakuta mtu anamwambia fanya hivi tutakupa mabeseni 7 ya pesa. Pesa zipo nyingi huko.
Ya, pesa nyingi.
Fanya hivi lakini tunakuwa tumetamka maagano. Akija mtu anataka pesa Freemason, tunaweza tukampa magari, lakini sio magari. Hizo pesa tukampa, lakini zinakuwa zina maagano. Mwingine tunampa masharti, anakuwa na mali nyingi, ana magorofa, yani anakuwa tajiri mkubwa kweli, lakini sharti analala chooni. Anaweza akawa tajiri mkubwa, lakini kwa siku moja anakula mara moja. Anakuwa tajiri mkubwa, unamuona amevaa suti, kwa mwingine anakuwa amevaa uchafu tu, anatamani autupe hata utajiri, abaki kuwa maskini.
Lakini huku duniani anaonekana ni
Huku duniani unaweza kusema profesa amevaa suti, yani kile kiatu kabisa, kile kiatu cha bei ambacho wewe hujawahi kukinunua. Kumbe unakuta zingine kanda mbili zile za chooni. Anasema ameua.
Sawa. Sasa hao manabii wanatoa kafara na wao?
Anatoa kafara.
Na wao mfano kama kwa labda kwa mwezi, kwa wiki wanatoaje kafara na watu wangapi?
Kafara anaweza akakutabiria akakwambia kuna mtu hapa kwao kuna msiba. Atafanya maombi, utaona amefanya maombi. Lakini ule msiba utasema kwangu kulikuwa kuna msiba umehamishwa, utahamishwa kwa mtu mwingine. Atatoa kafara.
Kwa hiyo anakutabiria kwamba manake nimeona msiba.
Mwingine kuna mwingine atakuwekea mkono. Kisha kuwekea mkono uko wenu, kuna mtu atakufa au wewe mwenyewe utakufa. Usipokufa wewe.
Akikuwekea tu mkono.
Usipokufa wewe.
Sawa kabisa. Kazi za manabii hizi. Kazi za manabii hao. Okay, sawa. Ngoja tuendelee hapa tuone. Na inakuwaje sasa wanapata watu wengi na unakuta watu manake labda kuna kanisa lina kweli linahubiriwa hapa, alafu kuna kanisa jingine ambalo manake la huyu nabii, lakini unakuta watu wanaongozana mfululizo wanaenda kwa manabii. Nini kinakuwa kinawavuta watu?
Unaweza ukaenda kwa nabii ukakuta watu 2000.
Yeah.
Ni kwamba sisi tunaachia uwezo, yani uwepo wa mapepo yanasambaa. Inaweza kasambaa duniani kote. Unakuta mtu anasema nimetoka Nigeria, Malawi, Msumbiji, tunasambaza lengo kutafuta mmoja tu. Mapepo yanawavuta huko nchi mbalimbali, mnakuja mnakutanikia pale. Wewe hujijui, unasema Roho Mtakatifu ameniongoza mpaka nimefika hapa.
Kwa hiyo ni mapepo yanakuwa yamemwagwa. Ni kwa ajili ya kuwakokota watu na kuwavuta manake waende pale. Na lakini muda huo anatafuta bado mtu mmoja tu.
Licha ya mtu mmoja, kuna watu wanakuwa wanatafutwa wenye karama.
Anatafuta wenye karama. Kwa hiyo unataka uniambie shetani atafuti watu ambao hawana karama?
Wewe wa nini wewe? Kama una nyota ya punda tukutafuti. Unatafuta yule mwenye nyota nzuri.
Wewe unatafuta wenye nyota nzuri. Okay, sawa. Nafikiri hapa tulikuwa tunaangalia kwenye upande wa manabii wa uongo, si ndivyo? Na kazi zao.
Na labda sasa unamsaidiaje mtu ambaye anaenda kwenye zile madhabahu, atatambua kitu gani cha haraka haraka ambacho yani kinaweza kumshtua kwamba hapa hapana Mungu wa kweli hapa?
Cha kwanza, bendera anazoweka madhabahuni. Unaweza ukaweka bendera ya Tanzania. Yaani maana yake kuna ulimwengu wa roho, kama umeweka madhabahuni inawakilisha miungu mia, yaani kuna watu wamemkataa Mungu mle. Ila hii siri alijua kuna pastor anaitwa Pastor Peter. Hii siri alijuaga yeye. Unavyoweka bendera huku madhabahuni, yaani inakuwa inawakilisha kuna watu, kuna hiyo nchi wamemkataa Mungu.
Okay.
Lakini kuiweka.
Okay.
Cha pili unamwangalia kwanza nabii yeye mwenyewe alivyo. Kuna mtu anavaa cheni, kacheni. Kuna wengine wanavaa pete, kuna wengine wamenyoa denge, na kuna mwingine yani licha uonekano tu unavyoona. Na kuna mwingine utaangalia hawezi akatumia mafuta, mwingine hawezi akatumia maji, mwingine hawezi akatumia kitambaa. Ila mwingine yani wana mamlaka, yani wana maneno kama vile tunavyo, kama mimi. Mimi ni kipindi nipo mchawi naweza nikamwambia mtu akapona.
Ya unamwambia anapona. Nini kinakuwa kimetokea?
Hapo ugonjwa naweza nikatuma zile, yani kutuma zile nguvu za kichawi. Ugonjwa naweza nikampa mimi na nikautoa mimi.
Maana ukaupoza.
Yani nguvu zangu za uchawi akajua kabisa huyu ana karama Mungu amempa.
Lakini hivi hapo sinakuwa inafanyika tu nguvu ya kiganga. Mtazamaji anachozungumza hapa kwa kibiblia manake mchawi hana uwezo wa kuponya. Yaani shetani hawezi kujifanya nini? Kujipinga yeye mwenyewe. Ila kinachotokea hapa inatumika mamlaka kama yeye alivyozungumza kicho mamlaka hapa ni ana uwezo manake wa kuyaamuru yale mapepo ya magonjwa kwamba tulieni kwa muda, si ndio? Nafikiri hicho ndio unachomaanisha.
Naambia yani sio kwamba nakutoa jumla, tarudi.
Itarudi. Maana yake anamwambia tulia kwa muda fulani, alafu baadaye tena inakuja inarudi.
Maana mtu anakuambia nilikuwa na ugonjwa, umekuja, ulikuwa umeondoka afu umerudi tena.
Ulikuwa umeondoka umerudi tena. Kwa hiyo maana yake ulikuwa umetuliza kwa muda, alafu baadaye inarudi tena.
Narudi.
Okay, sawa. Ngoja tuendelee hapo. Tuendelee hapo. Sasa katika hapa tumeangalia kwenye upande wa manabii wangu, tuje kwako. Umeua?
Ndio nimeua mtu.
Umeua watu wangapi kwa makadirio? Au labda ulikuwa umemwambia mtazamaji hapa, wewe binafsi, yani kwenye utendaji wako unasema kabisa mimi manake nilikuwa naua kwa muda fulani hivi na hivi.
Kwa mwezi nilikuwa naua kama watu 30. Sasa pigia miaka 5 kwa mwezi nakuwa naua 30, 12 mara 5. Yaani 30, yani nimeua watu wengi mno hawahesabiki.
Hawahesabiki. Na ulikuwa unawauaje?
Mtu kama nataka kumuua, mara nyingi nilikuwa natumia macho. Kama upo njiani unakula kitu, naweza nikakuangalia, ukaniangalia, okay. Kitendo cha kuniangalia nakuwa nimekuroga.
Yaani ile kugongana na macho.
Kuna nguvu, kuna ulimwengu alio naituma ya kichawi kupitia macho. Na itakuja itakuingia machoni.
Sasa huyu hapa mfano anayetaka kutumia kwa nguvu ya macho, anakukodolea jicho au anafanyaje?
Anakukodolea jicho hivi.
Muangalie pale mtazamaji pale. Anakuwa yani anafanyaje jicho? Yani kwa mfano yani nitaka tuone kwenye kamera ili mtu anaweza kashtuka kidogo wakati mwingine.
Ni mtu unaweza ukamkodolea jicho hivi naye akakuangalia mkatazamana machoni.
Yani kabisa mnatazama kama hivi ninavyoangaliana mimi na wewe hapa.
Kitendo cha kutazamana mnaweza mtu unakuta mmekaa hivi, anakuangalia, ukimwangalia anaangalia pembeni. Kuna muda mtakutana hivi macho. Mkishakutana hivi macho, wewe kuna kitu nakichukua machoni.
Yani kwa hiyo hapa anakuwa yani kama hivi tunavyoangaliana mimi na wewe hapa. Na yeye manake ndio hivyo hivyo mnakuwa yani mnakodoleana macho.
Yaani kitendo cha kukodoleana hivi macho, kuna kitu mimi nakichukua, yaani navuta.
Unavuta ile nguvu. Kwa hiyo unataka useme wachawi wengi wanatumia nguvu ya macho?
Hapana, ni wachache.
Wachache.
Sasa kuna mwingine akitaka kukuroga ataingia chumbani kwako kama hamna nguvu, afu atakubeba, si anataka kukuua. Kuna mwingine atakubeba, akishakubeba mume wako atabaki na kitu hapo, anajua atajua ni wewe. Utapelekwa kuzimu. Upo kuzimu kuna sherehe wanaisherehekea, wanataka hiyo siku ni kula nyama. Kuna sherehe wanasherehekea, tuli nyama kimya kimya. Watapiga ngoma, watacheza, si tutakula, tunakula. Afu wewe huku kuna ulimwengu wa mwili unashangaa mtu hao anakuambia amekufa ghafla, amekufa saa 6 usiku, amekufa na ugonjwa sijui wa nini.
Amekamatwa na kichomi akafa, wewe yani anakuwa sio yeye. Mnakuta mnazika kambwa tu,
Sasa hebu tuambie hapo hapo, maana tena umeleta kitu kipi hapo? Kwa maana hiyo yule mtu halisi anakuwa ameondoka.
anakuwa ameshaondoka
Na huko anaweza kukaa muda gani?
huko.
Huyu wa bandia, maana sio unamaanisha huyu ni wa bandia. Huyu huko anaweza kukaa hata mwaka?
Hawezi.
Hawezi. Inakaa ni muda gani labda makadirio?
Na mwingine anakaa mwaka, lakini ukikaa mwaka anakuwa huyu anakuwa sio wa kuliwa, anakuwa anatumikishwa, ila kuna wakati watamuua.
Watamuua tu kawaida. Okay, sawa. Kwa hiyo huyu kama ni mwanaume ana ndoa yake, familia haitajua.
Hawezi kujua kama hawana Mungu. Watakuwa wanakaa naye wanashangaa, zamani alikuwa hivi, sasa hivi ameshuka. Akiwa hivi yani anaenda anabadilika, sio kama zamani.
Yaani kama manake, hebu tuambie hapo, yaani kama alikuwa ni mkali anapunguza.
Kama alikuwa mkali anakuwa mpole, yani kama hayupo anakuwa mpole.
Anakuwa hiyo. Na kama alikuwa ni mpole
Anaanza kuwa mkali.
anabadilika tena kinyume chake.
Yaani sisi tunakuwa tunamuendesha. Unakuta anakuchukua, anakupiga, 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 afu anakwambia, unakumbuka siku ile makosa ya nyuma yote. Yaani sisi tunamuongoza. Unakuta anakupiga, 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 anakupiga.
Lakini anazungumza makosa yote ya nyuma. Na kwaje kwa wazazi? Kwa hiyo mzazi anaweza akapandikizwa hiyo roho pia, akaongozwa na wachawi kumpiga mtoto. Kwa sababu kuna mzazi akianza kumpiga mtoto amuonee huruma, alafu anamtajia makosa yote ya nyuma.
Kuna wengine wanakuwa wanaongozwa hivyo. Yaani lengo si tunaweza tukataka yani mzazi ateseke. Kuna mwingine anampiga mtoto wake, mwingine anamchoma moto mikononi. Kuna mwingine anamchoma na kisu. Sasa anakuwa sio yeye.
Sio yeye.
Kuna mwingine unakuta anamnyanyasa mtoto mpaka inafikia wakati mtoto anaanza kulala chini. Unajua ni mzazi, mpaka mzazi atakamatwa na askari polisi.
Baadaye afungwe tu. Lakini lengo bado ni wachawi, maana yake ndio
Yaani lengo lao wanataka uteseke maisha yako yote.
uteseke maisha yako yote, na kwamba uzao wako usifanye nini, usikusaidie, si ndivyo?
Ndio.
Sawa kabisa. Sasa kwa mfano wewe ulipokuwa unaua, si ndivyo? Ulisema maana ulikuwa unaweza kumtazama mtu kwa jicho tu ukamloga, si ndivyo?
Nikamloga.
Na ikitokea ukaua, yani faida yake inakuwa ni nini hasa kwenye ulimwengu wako wewe binafsi?
Kama nilivyosema, mimi siwezi nikaua mtu ambaye hana nyota.
Hana nyota.
Nitaua yule mtu mwenye nyota. Nikishaua yule mtu mwenye nyota, damu hatuinywi ovyo ovyo. Tutachukua damu ya yule mtu mwenye nyota, tutatafuta yale mapepo ya viwango vya juu, yale kubwa. Tunaenda tunaagea yale damu. Lakini yale damu yanaongezeka nguvu, yanakuwa na nguvu. Tunaagea damu wanakunywa, au sisi tunakula nyama.
Nakula nyama. Sawa. Mtazamaji, kazi za ulimwengu wa giza hii. Sasa nataka umwambie mtazamaji hapa, inakuwaje kwa hawa mabinti ambao wanapenda kufuata wanaume kwa kutaka fedha na mitego yao ili wapatikane, kama ninyi mnataka watu wenye nyota?
Mtu mwenye nyota maisha yatampiga mno. Yakisha kupiga maisha sana, tutaanza kukuingizia mawazo. Au ni dange, au nifanye hivi, au nifanye hivi. Nashangaa mtu alikuwa na tabia nzuri, anasema kamekuwa kakabadilika. Una kanakuwa kakabadilika, unashtukia si tunamuingia, tukishamuingia tutamuongoza moja kwa moja, tutampeleka mpaka guest. Atadanga yeye mwenyewe bila kujua. Akishafanya tu hivyo hicho kitendo, tunamwacha. Siku ya mwisho, siku ya pili anaenda yeye mwenyewe mpaka anazoea hiyo hali.
Mpaka hiyo hali. Na sasa kuna vitu ambavyo wanaibiwa, maanake hawa mabinti ambao wanafanya zinaa.
Ndio, kuna vitu wanakuwa wanachukuliwa. Hatuwezi tukampeleka huko bila kuchukua kile kitu chetu. Tunakichukua alafu anaenda. Unakuta mwingine anazaa mtoto. Akishazaa mtoto anakuwa na tabia nzuri, ile anaanza kusema utabadilika tu, na kakako si alikuwa hivi hivi. Na kakako si alikuwa hivi hivi. Tutaona tu. Sasa unavyosema hivyo, mtoto kweli yale maneno yanatimia. Na sisi tunakuwa tumepata mlango.
Aha. Kwa hiyo unataka uambie wazazi, maana ile kuwaambia maneno mabaya watoto yanazaa.
Wewe una mamlaka, unatufukuza sisi. Na umemtamkia mtoto laana na sisi tunaingia.
Kwa hiyo hivi vipi kwa yule mtoto ambaye anasema labda utafanikiwa maisha yako?
Anaposema utafanikiwa maisha yako, kama alikuwa na nyota ya kufanikiwa, basi sisi tunapata mlango. Anaposema utafanikiwa maisha yako, sijui nini na nini utakuwa hivi. Si moja kwa moja tunasema ni mama yake mzazi ndo kamtamkia.
Kwa hiyo mzazi, maana hapa ushauri kwa mzazi hapa, maana yake kile unachokitamka kwa mtoto ndio kinachotokea.
Kinachotokea. Kitamka baraka itatokea baraka, ukitamka laana itatokea laana.
Na vipi katika kuua kwako sasa? Umeua walokole?
Walokole nimewaua.
Unamuaje mlokole wakati ana nguvu ya Mungu?
Mlokole kama ana nguvu ya Mungu, si yani si tunavyokuwa tunakulinda na malaika wanavyokuwa wanakulinda. Yaani zinakuwa tunakuwa ni wawili. Wa ukianzisha vita wewe, si tunapigwa tunatoka, lakini tunatafuta mlango. Yaani unaweza ukawaza mabaya au ukajisahau ukatukana ukasema, yaani kitendo cha kutukana ile wale waliokuwa wanakulinda wanaondoka.
Ya malaika.
Kishaondoka sisi tunajitwalia utukufu.
Muda huo. Kwa hiyo unataka uniambie mlokole ili auawe ni lazima aharibiwe utakatifu.
Anaharibiwa. Wewe ukitukana yani kitendo yani kazambi kadogo kadogo wale wanaondoka.
Sasa kama kazambi kadogo hivi, ngoja nikuulize swali kwa mfano. Kuna makanisa ambayo wanasema labda ngoja ninyi mkiwa kuzimu kwa mfano. Mkilitazama kanisa hivi kwa muonekano wa mwili, damu na nyama, si ndivyo? Mkikuta labda kanisa lina labda kwenye kunyoa, staili za kunyoa, si ndivyo? Au tuchukulie ni kama ni staili za kunyoa au ni kwenye mavazi, si ndivyo? Alafu kuna makanisa ambayo manake wao wanasema labda ukijipamba sio dhambi, si ndivyo? Au wengine wakwambia wewe kunyoa denge hiyo manake hiyo ilikuwa inaandikwa kwa ajili ya Waisraeli sio ninyi. Hebu tuambie hapo mfano na hiyo inaweza kuwa mlango wa mtu kupatikana kwenye kafara mlokole.
Mchungaji, unaweza ukasema waliambiwa Wakorinto. Unaposema waliambiwa Wakorinto, wao umenyoa denge. Yaani chochote tutakachokifanya sisi tunaingia. Ukifanya hiki sisi tunaingia. Unashangaa unaambiwa miaka 10, ukiweka mkono chini, mkono chini, mkono chini, unaanguka anguka tu bila sababu. Yaani ukinyoa denge sisi tutaingia. Si Biblia imekataa? Na si mara nyingi tunaenda kinyume na Biblia.
Ninyi kwa hiyo mnaitazama Biblia alafu mnaenda kinyume chake. Kwa hiyo kama mtu manake ameenda kinyume na Biblia, huyo ni wa kwenu.
Yaani si tunatengua. Mfano mtu anakuwa mvivu, uvivu nao ni mlango wa kuingia. Yaani uvivu tu, uvivu tu, unakuwa mvivu mvivu tu.
Huo wa kawaida ni maana wa kibinadamu wa mwili, damu na nyama.
Unakuta mtu anakula sana, yaani mtu anakula sana afu anasema nimefanya kazi nyingi, afu anasema asiyefanya kazi na asile, mimi nimefanya kazi nyingi. Mwingine unakuta unamwekea mume wako kilo nzima anamaliza mwenyewe. Vile tunaweza tukawa tumesambaza misukule, maana kuna muda hali inakuwa ngumu kwa wachawi. Chakula kinaisha. Tunasambaza misukule inakaa. Unakuona yani unakula na msukule bila kujua wewe mwenyewe. Nashangaa amemaliza kilo nzima. Anasema najiona kama sijala kitu. Anaongezwa anakula tena.
Kwa hiyo kuna mahali misukule manake na yenyewe huwa kumbe inakula.
Misukule na wenyewe wanapata chakula, si wanafanya kazi, ila ulimi tunakuwa tumewakata hawezi.
Kwa hiyo inamaanisha msukule kumbe ni mtu kabisa halisi.
Yaani msukule unaweza ukaomba huku ukamkomboa akatoka.
Sasa ngoja nikuulize swali hapo. Kwa mfano nyinyi mnampataje msukule mpaka mtu mfanye kwa msukule kabisa?
Kumfanya kuwa msukule.
Yeah, mwambie mtazamaji ili ajue maana yake kwamba maana mtu yaani msukule ni nani? Kwa sababu kuna watu wanasema nyinyi mnasema misukule, nyinyi mnaijua?
Msukule tunaweza nikakuchukua au nikachukua unyayo wako. Nikishachukua unyayo wako kuna sehemu nitaupeleka. Unyayo, yani mara nyingi unyayo, nywele, mnavyoenda kunyolewa kwa vinyozi, yani unamuomba Mungu akuonesha wapi unaenda kunyoa. Unavyoenda kunyolewa, si moja kwa moja tutauchukua unywele wako hapo kwa umo saluni. Tutauchukua, tukishauchukua tutaenda nao moja kwa moja hadi huko. Kuna dawa tutaweka na kuna vitu tutafanya, yani tunakuwa kama vile ufahamu wako tunakuwa tunauongoza sisi. Alafu kuna ile tunakata kucha na tunachukua unyayo.
Tukishachukua unyayo, sio wenyewe tunakuwa tunakuongoza. Mfano mtu anaenda hospitali, akishaenda hospitali madaktari tunaweza tukawaingia. Tukishaingia tutamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Akifanya hivi hali itakuwa mbaya. Utashtukia amefia hospitalini.
Na pale anakuwa amekufa. Yeshani hapo mnamweleza mtazamaji pale. Anakuwa amekufa au anakuwa
Yaani jinsi anavyozikwa yeye anajiona kabisa. Wale wanafanya. Yaani nyie mkifanya mazishi kama mtu bado hajafa. Yaani mtu aliyeamini. Ipo siri. Mtu akifa, nyie mkiwa mnafanya mazishi, kwanza muombe. Kuna wengine tunaweka konani. Ukizikwa tu basi sisi tunakuchukua. Kwa hiyo kama hujazikwa hatuna mamlaka ya kukuchukua.
Ah,
Tunakuwa tumekuweka hapo hapo kwenu.
unatulia hapo.
Ukizikwa tunakuchukua. Kama hujazikwa hatuna mamlaka ya kukuchukua.
Sasa inakuwaje yupo pale na watu wengine hawamuoni?
Tunakuwa tumemfunga kamba, alafu kuna dawa tunampa. Wengine anapita analia mwanangu mwanangu, hata ukimgusa hivi mamako, mkono wako unashangaa umgusi, unapita tu.
Ah, sasa ngoja ni tena mwambie tena mtazamaji hapo. Kwa mfano hapa maki umegusa wewe mwenyewe umetuleta hapa kwenye upande wa hawa jamaa. Wanafanya kazi gani kule?
Kuzimu huko. Na tunajirahisishia si wenyewe kazi zetu kwa wale wachawi wadogo wadogo. Sina wenyewe wanatufanyia kazi, sometimes tunawatuma tuma huko, wanapigwa pigwa huko. Tunawatuma wanatuletea vitu tunavyovitaka. Sisi tunachokifanya tutawapa wale misukule. Wale misukule wanawatunza wenyewe. Tukitaka sisi huyu ndio tukue tunamtaka ana nyota tutamchukua. Wale misukule atakuwa anawatumia kwa kazi zake yeye. Mara nyingi wanatumwa misukule kwenda kuroga. Au mara nyingi misukule wakitumwa msukule au nenda kafanya kazi fulani, kamroge fulani, anakuwa anaelewa kabisa. Yaani ufahamu anakuwa bado anao, ila kuongea anakuwa hawezi.
Ufahamu anao.
Kuongea anakuwa hawezi.
Na vipi kwenye maduka wafanyabiashara wanatumiaje?
Kwenye maduka tunaweza tukatuma msukule akaenda usiku. Akishafika pale unaweza akachukua kila aina, akachukua pesa, akachukua nini, kila kitu. Unashangaa mkifika unaambiwa wezi wamebomoa, wamechukua. Na walinzi wanapokuwa wamelinda pale, kwanza walinzi wenyewe kwanza tunawaingia. Tukishaingia walinzi, sisi wenyewe ndo tunakuwa kama tunalinda. Alafu kuna misukule inaenda madukani. Kuna kama tumemtuma akaweke dawa, anaweka. Huyu mwenye duka huyu, ndio maana unakuta unauza duka kazi haiendi. Unauza duka unazidi kupata hasara, unapata losi. Tunamwambia msukule fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kuna muda tunawaambia wanaenda kulima. Wanaenda wanalima, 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 licha ya msukule tu. Hata binadamu wa kawaida unashangaa unasema nimeamka asubuhi mara shingo inauma, mara kiuno kinauma, mara mwili umechoka. Ukiamka mwili umechoka, jua kabisa yeye moja kwa moja shambani.
Na vipi kwa mlokole sasa inawezekana pia?
Ndio hiyo inawezekana kwa mlokole.
Sasa kama ni mlokole mwenye nguvu au ambaye hana nguvu?
Ni yoyote wewe mwenye nguvu unaweza ukasema kitu kikakunajisi. Unapotoa mguu sisi tunaingia. Yaani ili mradi tu tukuchukue. Mara nyingi nyie unaenda kwa mgeni unakuta anakuletea kiti kama hivi unakaa. Sasa mwingine hujui kama umekalia mama yako aliyekufaga ila kuongea hawezi. Unamkalia wewe unasema nimekalia kiti. Unakaa, mwingine unaweka na miguu kabisa pale, kumbe unawekea mtoto wako aliyekufa.
Okay, sawa. Sasa maana umetuhamisha kidogo hapo. Ngoja turudi kwenye line hapo. Turudi pale pale. Maana twende kwenye upande wa kanisa hapo. Kwa mfano, ninyi ni mtu gani ambaye akiwa kanisani yani mnamuogopa?
Tofauti na mchungaji.
Tofauti na mchungaji, yani maana yake mchungaji ulishasema nguvu yao, si ndio? Tofauti na mchungaji, yani mtu gani yani nyinyi yani huyo yani kanisani yani mnamtafuta lakini vile vile mnamuogopa kama akisimama kwenye nafasi yake.
Na kuna yule ambaye anaongoza maombi. Yaani akishaingia kuongoza maombi, utashtukia watu wanaomba, yani wapo katika roho na kweli. Watu wanaomba, wanaomba, wanaomba. Sasa yule sisi tunakuwa tunamchukia kusema kweli. Akiwa anaomba, yaani sawa sawa mtu anakupiga kibanzi, unageuka tena anakupiga, anakupiga. Akikuacha hapo unachukia.
Na wengine?
Unaona? Mwingine wa pili ni waimbaji. Wanapoimba hapa na kuzimu wanaimba. Kuzimu anaimba, wanamtukuza shetani. Sasa sisi tunapokuwa tunaimba tunamtukuza, nyie nao mnaingilia na mimbo yetu, si mimbo yetu inakuwa haina nguvu.
Haina.
Sisi tunachukia.
Okay, mwingine tena maana katika maana ambao yani kwa makundi.
Mwingine ni wale wanao mtu unakuta anajitoa kwenye kufanya kazi ya Mungu, anafanya kwa moyo wa kupenda. Kuna mwingine anafanya ili wamuone, ila akitoka yule kwa yule mtu anayetaka muone, unashangaa ameanza kuchoka.
Umeona. Aha, kwa hiyo nataka useme kuna wale ambao wanafanya labda ampendeze mchungaji au alifurahishe kanisa, yani kwamba aonekane yeye ni bora.
Yaani aonekane yeye ni bora na anafanya
Ni bora. Kwa hiyo unataka useme huyu manake ni sio mtu mzuri kanisani.
huyo anakuwa, yani huyo anakuwa hatuna shida naye huyo.
Hamna shida. Okay, sawa. Ehe, bado tunaendelea hapo. Vipi kuhusu zaka na faida zake ni?
Zaka